Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, muhadhara wetu kama alivyosema imamu hapa Sheikh Omar kwamba unazungumzia funga baina ya iman na takwa, na alhamdulillah msomaji katufungulia kwa aya zenyewe hasa, kwa sababu aya ambayo sisi tutaitumia ni aya ya 183 ambayo ndiyo aya ya kwanza aliyoisoma msomaji. Inshallah tutakuwa na masuala matatu katika muhadhara wetu ambayo ndiyo tutayajibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Swali la kwanza katika linalohusu aya hii na zinazofuata ni hili: aya hii au aya hizi za funga zina uhusiano gani na aya zilizopita kabla yake? Na aya hizi zina uhusiano gani na aya inayokuja baada yake? Swali la kwanza hilo. Swali la pili, in fact si swala lakini ni tafsiri fupi ya hii aya. Nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika aya hii? Swali la tatu ndiyo mada wenyewe. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiweka siyam, funga, baina ya iman na takwa? Ya ayyuhalladhina amanu, hapa ni imani. Kutiba alaikumus siyam, hii ni funga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, hii ni takwa. Kwa nini funga ikawekwa baina ya iman na takwa? Wabillahi tawfiq. Tunaanza kwanza kwa kujibu swala la uhusiano baina ya aya za funga na aya zilizotangulia kabla yake. Aya zilizotangulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumzia mambo ya qisas. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun, na hakika kwenu nyinyi katika qisas, kumuua aliyeua, haya, kuna uhai, lakini liulil albab, kwa wenye akili, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaposema walakum fil qisasi hayatun, kawaida unapomuua aliyeua kuna uhai au kuna mauti? Yaliyopo ni mauti, lakini Mwenyezi Mungu anasema hapana, kuna uhai. Ndugu zangu, hukumu ya qisas, kumuua muuaji, kawaida inatekelezwa mbele za watu. Inapotekelezwa mbele za watu, watu wanaona mtu kakatwa kichwa. Kama kuna mtu ana nia ya kuua mwenziwe tena hapo ataua? Hatoua. Ikiwa hatoua, ina maana roho yake yeye itabakia salama na roho ya aliyetaka kumuua itakuwa nini? Ni salama. Na wapo wengi wa aina hiyo ambao wana nia kwamba yule lazima nimuue. Kwa hivyo uhai utapatikana. Kwa hivyo kwa wenye akili tu, kumfunga muuaji hakuna funzo analolipata isipokuwa ni experience zaidi, anapata kuja kufanya mengine maovu zaidi.
Lakini kama kauliwa mtu mbele za watu kwa sababu ya kuua wengine, mauaji yatapungua. Na ndiyo sababu Saudia kule maduka unayakuta wakati wa swala yanaachwa wazi, watu wanakwenda kuswali na hakuna mtu anayethubutu kuingia kuiba. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anajua nikiiba nitakatwa mkono, lakini kufungwa tu wala hawajali, kila siku anaiba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anachotaka kutuambia katika aya hii ni kwamba kama vile ambavyo najizuia na kula mchana mzima wa Ramadhani, kadhalika jizuieni kumwaga damu za wenzenu isivyo halali. Kwa hivyo hapa tumezuiwa na pale tumezuiwa. Kutokana na muda ninafanya fupi, maelezo yako marefu sana. Ama uhusiano baina ya aya hizi za funga na aya inayofuata baada yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil watudlu biha ila alhukami litakulu fariqan min amwali nnasi bilithm wa antum ta'lamun. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, na wala msile mali zenu baina yenu kwa njia ya batil. Yani msile mali za wengine kwa njia ya batil. Watudlu biha ila alhukam, mkazichukua zile mali kwa mahakimu, kwa majaji. Litakulu fariqan min amwali nnasi bilithm, ili mpate kula sehemu ya mali za watu kwa dhambi. Wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa najua kwamba hii mali si yenu, si halali kwenu, msile. Baadhi ya watu wanadhani kwamba utakapokwenda mahakamani hakimu akahukumu kwamba hii mali ni yako, anadhani kwamba ndiyo anahalalisha, imekuwa halali kwake. Hapana, jaji, hakimu, kadhi hana uwezo wa kuhalalisha wala kuharamisha, kwa sababu Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, walikuja watu wanagombana mlangoni kwake, akawaambia kwamba mimi ni mtu kama mlivyokuwa nyinyi, na wanakuja watu wakiwa wanagombana, lakini wengine wakawa ni wafasaha zaidi kuliko wengine. Sasa mimi nikamuona huyu mfasaha kwamba labda ndiye mwenye haki, kwa hivyo mimi ninamhukumia yeye mali ile. Kwa hivyo anasema Mtume, yeyote ambaye nitamkatia haki ya mwenzake, haki ya mwenzake, fa innama hiya qit'atun minan nar, basi ajue kwamba hicho ni kipande cha moto. Falyakhudhha au liyadaha, aidha akichukue akijua kwamba kachukua ni moto, au auache moto ule asalimike nao. Kwa hivyo ndugu zangu, usije ukawa umehukumiwa na jaji ukasema kwamba bwana jaji kanihukumia halali yangu. Hapana, jaji kakuhukumia mara nyingine kwa ufasaha wako, mara nyingine kwa rushwa uliompa. Hakihalaliki kitu. Tuhadharini sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya hii, kama vile ambavyo mnazuiwa kula mchana wa Ramadhani, kadhalika mnazuiwa kula mali za watu wengine kwa njia ya batili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuzuia hapa mambo matatu: kumwaga damu za watu, kula mchana wa Ramadhani, na kadhalika anatuzuia Mwenyezi Mungu kula nini? Mali za wengine kwa njia ya batili. Hii ndio uhusiano baina ya aya zilizopita na aya siyam na aya zinazokuja baada yake. Maana tafsiri yake kifupi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, idha sami'ta Allah yaqulu ya ayyuhalladhina amanu fa'ar'iha sam'ak imma khairun yu'maru bih au sharrun yunha anhu. Ukimsikia Mwenyezi Mungu popote ndani ya Qur'ani anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, basi fungua masikio yako, yaweke wazi, usikilize, kwa sababu ima ni kheri inataka kuamrishwa au ni shari inataka kukatazwa. Katika aya tulizo nazo Mwenyezi Mungu anataka tuamrisha jambo kubwa la kheri, tena kheri iliyokuwa ni nzito. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, imeandikwa, imefaradhishwa kwenu nyinyi siyam. Kutiba bimaana furidha wa ulzima, maana yake mumelazimishwa kwenu nyinyi. Kataba asili yake huwa an-naqsh ala alhajar au alwaraq au aljidar au ayi makan, ni kuweka nakshi juu ya jiwe au juu ya karatasi au kitambaa au ukuta, ni kuweka nakshi. Lakini malengo la kuweka nakshi ile ni nini? Ni kwamba unataka lile jambo uliloliandika usilisahau. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema furidha, kasema kutiba, akiwa na maana kwamba katuandikia sehemu jambo la funga ili tusije tukaisahau kutokana na uzito wake. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu. Kama maana yake ni tashbihi, imeshabihishwa funga yetu na funga za waliopita kabla yetu. Lakini kilichoshabihishwa ni nini? Baadhi ya maulama wanasema kwamba ni funga ya Ramadhani kama sisi. Wengine wanasema kwamba hapana, ni idadi ya masiku. Masuala kama haya yalikuwa yanahitaji dalili aidha kutoka katika Qur'ani au kutoka katika Sunna, na hakuna dalili yoyote sahihi inayosema kwamba waliokuwa kabla yetu walikuwa wakifunga Ramadhani kama sie au walikuwa wakifunga siku 30 kabla nini kama sisi. Sahihi ni kwamba Mwenyezi Mungu aliwapa baadhi ya masiku wafunge kama ambavyo katupa sisi. Kwa maana hakuna mtume katika mitume ya Mwenyezi Mungu isipokuwa alimfaradhishia funga. Lakini kuna hikma gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kushabihisha funga yetu na funga yao? Maulama wametaja mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuonyesha umuhimu na utukufu wa ibada ya funga. Kutokana na umuhimu wake na kutokana na utukufu wake, ndiyo sababu ikafaradhishwa kwa mitume yote. Na kwa hali hiyo, thawabu na malipo ya funga yatakuwa ni makubwa kupita kiasi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili au hikma ya pili ni kutaka kukwambia kwamba hii funga ni nyepesi kupita kiasi. Hii funga ni nyepesi kupita kiasi, kwa sababu ikiwa waliopita wote wameweza kuifunga, itakuwa ni nzito kwenu nyie peke yenu? Hapana, ni nyepesi. Na dalili kwamba ni nyepesi, Mwenyezi Mungu kasemaje? Ayaman maadudat. Hii funga ni masiku machache yenye hesabu, yenye kuhesabika. Kwa sababu katika fedha, pesa ikiwa kidogo ndio inahesabiwa kwa wakati wa Arabu, ikiwa nyingi inapimwa.
Na ndiyo sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda, wakamuuza Yusuf kwa thamani ndogo ya kutupa, bei ya kutupa, dirham zenye kuhesabika. Yani dalili kwamba pesa ilikuwa ni kidogo ni kwamba ni zenye kuhesabika. Ingalikuwa ni nyingi, ingalikuwa darahima mauzuna, zenye kupimwa. Lakini zilipokuwa ni maaduda, maana yake ni kidogo kupita kiasi. Ndugu zangu, siku zote balaa linapoenea basi huwa jepesi, hata kama ni msiba. Ikawa msiba, nyumba ile imefiwa, nyumba ile imefiwa, nyumba ile imefiwa, kuna nani wa kumpa pole mwenziwe? Hakuna. Kwa hivyo hakuna anayelia. Ukitaka mtoto wako afanye jambo ambalo ni zito, ambalo anakwambia baba siliwezi, unamwambiaje? Wewe mwanangu unashindwa kulifanya hivi, wakati Juma pale kalifanya, Hamisi kalifanya na yeye, Ali kalifanya. Wamefanya baba? Naam, wamefanya. Mtoto naye atasemaje? Na mimi nitalifanya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuambia kwamba hili jambo ni jepesi, ikiwa waliopita kabla yenu wamelifanya, itakuwa nyie na itakuwa nyie, kwenu nyie itakuwa ni jambo jepesi zaidi, hasa kwa sababu umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ukishindana katika mambo ya ibada, ulikuwa unashindana katika mambo mema. Walikuja baadhi ya masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, dhahaba ahlu duthur bil ujur innahum yusalluna kama nusalli wa yasumun kama nasum wa yatasaddaquna bifudhuli amwalihim, hakika matajiri wameondoka na malipo yote, hatukubakia na kitu sie, kwa sababu wanaswali kama tunavyoswali, wanafunga kama tunavyofunga na kadhalika. Wao wanatoa sadaka kwa mali zao zilizozidi, sie hatuna mali. Mtume akamwambia, dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hayo ni malipo ya Mwenyezi Mungu, anampa anayemtaka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katushabihishia ili tuone kwamba hii funga ni nyepesi, hasa kwa wale wanaoanza na wale ambao ni Waislamu wapya. Kuna bwana mmoja Sudan wakati wa Jafar Numeiri, wengi walikuwa hawajazaliwa wakati wa Jafar Numeiri miaka ya 80. Yule bwana alikuwa anatokea Ethiopia, ni Mkristo, akaja kukaa Khartoum jirani na shekhe, akapenda sana tabia za shekhe, akaamua ausome Uislamu, akaukubali, akasilimu. Aliposilimu yule bwana, basi kama kawaida yetu Waislamu, mtu akisilimu tu mwanamme tunakimbilia wapi kwanza? Tunakimbilia kumtahiri haraka sana. Utafikiria ndiyo jambo zito kuliko yote, hata hatumfundishi Uislamu zaidi, kwanza tunakimbilia kutahiri. Katahiriwa na Sudani wakati wa joto linakuwa joto linafikia degrees 50 centigrade, yaani ni balaa, na mtu mzima umemtahiri mafuta, akapata tabu sana mpaka alipopoa. Alhamdulillah, kapoa tu Ramadhani tayari kafunga siku ya kwanza, Allahu akbar, akawa la yamutu fiha wala yahya, hayuko hai wala hayuko maiti, yani hajijui hajitambui. Shekhe anaona do, hapa ninataka kuua joto hili, na ndiyo mara ya kwanza huyu. Alhamdulillah, mwisho ikafika siku ya pili Akakutana naye mchana, akamuona kachangamka. Akaambia vipi, naona somu leo alhamdulillah. Akaambia leo kidogo afadhali. Akaambia shekhe, akamwambia mwanafunzi wake, akamwambia bwana, naona kama leo hukufunga leo. Akaambia shekhe, bwana ni kweli nimeikazia kazia leo. Do. Akamwambia lakini nakupa siri, mimi Uislamu ushanishinda. Akaambia kwa nini? Akaambia bwana, hii funga ni moto kwangu. Kwa hivyo unataka kurudi katika Ukristo? Akaambia naam. Akamwambia sawa, lakini ujue uko katika nchi ya Kiislamu, na miaka ile Numeiri alikuwa ametangaza kwamba Sudani ni nchi ya Kiislamu, inafuata sheria za Kiislamu. Kwa hivyo aliyertadi hukumu yake ni nini? Ni kukatwa kichwa. Akaambia fanya ukatwe kichwa. Akasema Mtume, hili balaa, yaani Uislamu ukiingia mnakimbilia chini, yaani mtu akitoka mnakimbilia. Jamani, si balaa hili? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashabihisha kwa ajili ya kutuambia kwamba funga ni nyepesi. Jambo la tatu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuambia sisi, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi mmekuwa umma bora kabisa uliotolewa kwa watu, umma bora zaidi kuliko umma zote. Sawa? Sasa ikiwa ni umma bora, maana yake mnatakiwa mfunge mikanda zaidi katika hii ibada hii ya funga ambayo wenzenu pia wamefanya nini? Wameifanya. Ikiwa mtafunga kama mlivyofunga wao, walivyofunga wao tu, ubora wenu utakuwa wapi? Itakuwa haupo. Lakini kama mtajikaza zaidi, nyinyi mtakuwa mmewazidi wao. Sawa mashekhe? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kutiba alaikumus siyam. Kwanza hiyo siamu wenyewe hatukusema maana yake ni nini. Asiyam maana yake lughatan alimtina, ni kujizuia na chochote. Kama ni kujizuia kusema, kutembea, kunywa, kula, yote ni imtina. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu kumwambia Maryam, wa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Na iwapo utamuona mtu yeyote akajaribu kukusemesha, basi muashirie, mwambie mimi nimeweka nadhiri leo yo kwa Mwenyezi Mungu kwamba ninafunga, sisemi na mtu. Kwa hivyo maulama wanasema hapa siyam ina maana ya al-imtina anil kalam, ni kujizuia na maneno, baadhi ya maulama. Ama kisheria ziko nini tafsiri nyingi, wamesema maneno mengi, definition nyingi. Mimi nasema iliyokuwa ni rahisi tu. Wanasema kwamba huwa alimtina an shahwatai albatn walfarj min tulu'i shams, min tulu'i alfajr ila ghurubi shams biniyati at-taqarrub ila Allah tabaraka wa taala. Yani funga maana yake kisheria ni kujizuia na shahwa mbili, ya tumbo na ya tupu, kutoka kuchomoza kwa alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua, kwa nia ya kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La'allakum tattaqun, mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo malengo ya nini? Ya funga. Lengo la funga nini? Ni kupata kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laala litaraji, ni kwa kutaraji. Lakini laala inapotoka kwa Mwenyezi Mungu sio kutaraji, maana yake ni uhakika. Kwa sababu kutaraji siku zote unaposema nataraji nitapata mtoto, ina maana kuna shaka, huna uhakika. Una uhakika?
Huna, lakini Mwenyezi Mungu anashaka. Kwa hivyo laalla inatoka kwa Mwenyezi Mungu ikiwa ina maana ya uhakika. Swali la tatu tumalizie. Swali la tatu ni kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiweka funga baina ya iman na takwa? Kwa nini? Tumesema ya ayyuhalladhina amanu, imani imetajwa kwanza, kutiba alaikumus siyamu, halafu ikatajwa funga, la'allakum tattaqun, halafu ikatajwa takwa. Kwa nini ikawekwa imani nini siyam baina ya iman na takwa? Kabla hatujajibu hayo, ni lazima tujibu baadhi ya maswali kwanza. Maana ya imani ni nini na maana ya takwa ni nini? Mahala pa imani ni wapi na mahala pa takwa ni wapi? Na mahala pa siyamu ni wapi? Kwa sababu maana ya siyamu tushaitaja tayari. Tukianza imani, wanasema maulama, al-iman huwa at-tasdiq bikulli ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni kukubali, kusadiki kila kile alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imani yetu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar khairihi wa sharrihi. Hiyo ni imani yetu. Imani yetu ni ipi? Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Halafu baada ya hapo kuna submission. Submission maana yake ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Sami'na, sikiliza na tumetii, na sio kama Mayahudi waliosema sami'na wa asaina, tumesikia lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndiyo imani. Mahala pa imani ni wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, isipokuwa yule mwenye kulazimishwa akasema neno la kufru, lakini hali ya kuwa moyo wake umetulia wapi? Katika imani. Moyo wake umetulia katika imani. Kwa hivyo mahala pa imani ni wapi? Ni moyoni. Mwenyezi Mungu anasema walakinna Allaha habbaba ilaykumul imana wazayyanahu fi qulubikum, lakini Mwenyezi Mungu amekufanyeni muipende imani na akaipamba katika nyoyo zenu. Mahala pa imani ni wapi? Ni moyo. Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Walisema mabedui tumeamini, sema hamjaamini, lakini semeni tumesilimu. Lakini mpaka sasa haijaingia imani katika nini? Katika nyoyo zenu. Mahala pa imani ni wapi? Ni moyoni. Imekuja katika hadithi ambayo anasema ni dhaifu, laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakin al-iman ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Laisa al-iman bitamanni, imani sio kutamani. Yaani ukamkuta mtu anatembea kama malaika, hataki kuigusa ardhi, kumbe matendo yake ni hatari huko nyuma. Imani sio hivyo, sio kutamani, wala bitahalli, na wala sio mapambo kwamba wewe ukishavaa kijamba koti ukaweka mkashda hapa sijui uonekane kwamba wewe tayari khalas ndiye muumini mkubwa kweli kweli. Hiyo sio imani. Imani ni nini? Walakin al-iman ma waqara fil qalb, ni ile iliyotulia katika moyo, wasaddaqahu al-amal, na ikathibitishwa na vitendo vyako. Hiyo ndiyo imani. Kwa hivyo mahala pa imani ni wapi? Alqalb, katika moyo.
Ikiwa ni katika moyo, maana yake ni jambo la dhahir au ni jambo la siri? Ni jambo la siri baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama hiya taqwa, na takwa ni nini? Takwa, tumwache Ali ibn Abi Talib kidogo atutafsirie maana ya takwa. Ali ibn Abi Talib huyu ni mtoto wa baba yake mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba yake Ali ibn Abi Talib anaitwa Abu Talib ibn Abdul Muttalib, ambaye ndiye aliyemlea Mtume. Baba yake Mtume ni Abdullah ibn Abdul Muttalib, baba mmoja mama mmoja. Ali kadhalika aliozeshwa mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Fatima, yani kaoa mke mwana. Ali kaoa mke mwana. Kuna watu wanasema watoto wa simba kwa simba ni haramu. Simba kwa simba maana yake mtoto wa watoto wa kiume, watoto zao haifai kuoana. Si sahihi hata kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, nafikiri ni aya 51 Suratul Ahzab, ya ayuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wama malakat yaminuka mimma afa Allahu alaik wa banatu ammika wa banatu ammatik. Katika uliohalalishiwa ni watoto wa kike wa ami zako. Ami ni baba mkubwa na baba mdogo, ni halali kuoa. Sawa. Wa banatu khalika wa banatu khalatik, na watoto wa mjomba na watoto wa mama mdogo na mama mkubwa. Khala ni mama mdogo na mama mkubwa pia wanasema haifai kuoa. Mashekhe, Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Mtume kwamba hao unaruhusiwa kuoa. Sawa, si special kwa Mtume. Iliyekuwa special kwa Mtume ni mwanamke ambaye anakuja kujitoa zawadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu akamwambia wa mra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabiy in arada an-nabiy an yastankihaha khalisatan laka min duni almu'minin. Na mwanamke wa Kiislamu wa kiumini atakapojitoa zawadi kwa Mtume, iwapo Mtume sallallahu alaihi wasallam atataka kumuoa, hili la mwanamke kujitoa zawadi ni khalisatan lak, special kwako wewe Mtume, min duni almu'minin, kinyume cha waumini. Mashekhe, asije mwanamke akajitoa zawadi akasema bwana akajitoa zawadi bwana. Hapana, hujaruhusiwa shekhe. Hiyo ni special kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ali ibn Abi Talib kasilimu kijana huyu akiwa na umri wa miaka 8. Mtume alipoteremshiwa wahai, na yeye alikuwa analelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawasikia wakisoma kitu Bi Khadija na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ali akawauliza, hii mnayosoma soma mnayosema sema ni kitu gani? Mtume akamwambia, huu ndio wahai nilioteremshiwa, ni Uislamu nilioteremshiwa mie na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ali akamwambia, na mie ninataka kuingia katika Uislamu ulioteremshiwa. Mtume akamwambia, hapana, wewe ni mtoto mdogo, nenda kwa baba yako, nenda kamshauri, ikiwa atakubali basi njoo nikusilimishe. Ali akaondoka kwa muda wa siku 3. Baada ya siku 3 akaja akamwambia, nimekuja ninataka kuingia katika Uislamu. Mtume akamuuliza, hal istasharta abaka, je, umemshauri baba yako? Akamwambia, la, sijamshauri. Akamwambia, walima, na kwa nini hujamshauri baba yako? Qala, akasema Ali, lianna Allah tabaraka wa taala lamma arada an yakhluqani lam yastashir abi fa ana uridu an adkhula hadha alislam duna an astashira abi. Anasema kwa sababu baba, Mwenyezi Mungu alipotaka kuniumba mimi, Mwenyezi Mungu hakumshauri baba, aliniumba tu.
Hakumshauri. Kwa hivyo na mimi nataka kuingia katika Uislamu wa huyu Mwenyezi Mungu aliyeniumba, bila ya kumshauri baba yake, bila ya kumshauri baba, hana hiari katika hili. Ali ibn Abi Talib huyu bwana anatutafsiria maana takwa. Anasema Ali, hiya alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil walqanaatu bilqalil walistidadu liyawmi rrahil. Mambo manne anasema, hiya alkhawfu min aljalil, takwa ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walamalu bitanzil, na kufanya amali zako, matendo yako yote kulingana na ushusho, uteremsho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kwa kufuata Qur'ani na suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waridha au walqanaatu bilqalil, na kuridhika au na kukinai kwa kile kidogo ambacho unacho umepewa, ukakinai kwa hicho. Walistihdadu liyaumi rahil, na kufanya maandalizi kwa ajili ya siku ya kuondoka. Huijui ni siku gani, wakati wote uwe uko katika maandalizi. Tumejiandaa sie? Hapana. Hiyo ndiyo tafsiri ya takwa ambayo Ali ibn Abi Talib anatupa. Ndugu zangu, dunia hii ni mahala pa kupita. Ni bahati mbaya tunajisahau kweli kweli, tunakusanya tu kilicho cha halali, kilicho cha haramu, hatujali. Tunasema kama wanavyosema Makonde, kinumbile lungu kumemena, kila kilichoumbwa na Mungu kinaliwa tu, na hatuchagui sie. Ali ibn Abi Talib wakati yeye ndiye Amirul Mu'minin alikwenda Baqi al-Gharqad, makaburi ya Waislamu yaliyoanzishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Madina, kwa washao kwenda nyuma ya msikiti tu, akiwa kafuatana na kikundi cha masahaba. Alipofika akawasalimia, akawaambia assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, nawasalimia nyumba ya qaum ambao ni waumini. Inna amwalakum, halafu akawasomea risala, inna amwalakum qad qusimat ala warathatikum wa inna diyarakum qad sakanaha ghayrukum wa inna nisaakum qad tazawwajna ba'dakum. Akaambia kwamba nawasalimia, halafu nawapa salamu kwamba hakika mali zenu zile mlizomkuwa mkizikusanya kwa njia zote za halali na haramu, basi tayari zishagawiwa kwa warathi wenu, hamna chenu tena. Leo ukafa wewe, leo ukafufuka, warithi wakaja kukuona umefufuka. Kama atakuona mmoja peke yake aliyepata fungu kubwa, aweza kukupiga rungu akwambia unakuja huku kufanya nini wewe? Naam, anajua utakuja kumnyang'anya, si ndivyo? Atakupiga rungu moja tu, rudi huko huko huko, hatukuhitaji tena sie, tushalia khalas, alhamdulillah. Kwa hivyo anaambia mali zenu zishagawiwa kwa warithi wenu. Wa inna diyarakum qad sakanaha ghairukum, na majumba yenu yale mliyoyajenga kwa ufahari mkubwa yashakaliwa na wengine, hamna chenu tena. Wa inna nisaakum, na hili ndio linaloumiza zaidi, hakika wake zenu qad tazawwajna ba'dakum, wameolewa baada yenu nyie. Jamani, inaumiza hiyo tena kweli kweli. Hizo mali waweza kustahimili nyingine, Lakini mkeo ukaambiwa aliyekuwa akikupenda na akikudanganya kwamba mimi hata ukifa siolewi tena, ndio tunavyodanganywa, si ndivyo? Lakini na sisi twadanganywa hivyo hivyo kwamba bwana mie ukaja ukafa siowi tena, muongo mkubwa. Naam, hazipiti hata 40 tayari kushatafuta mwingine. Kwa hivyo anawaambia hadha khabaru ma indana fama khabaru ma indakum, hii ndiyo habari tulionayo sisi iliyoko kwetu. Nyinyi habari yenu ni ipi? Habari yetu iko wazi, mali zisharithiwa, majumba yashakaliwa, na wake washaolewa. Nyie mna habari gani? Anasema Ali ibn Abi Talib, alinyamaza kwanza, alafu akawaambia lau shaa Allahu an yantiqu laqalu inna khaira zadi taqwa. Lau kama Mwenyezi Mungu angewapa nafasi wakaweza kusema, basi wangalisema inna khaira zadi attaqwa, hakika zawadi bora, mizigo bora, kitu kibora zaidi cha kuchukua akhera ni nini? Ni takwa, ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna bora kuliko hilo. Hilo ndio lilokuwa ni bora zaidi. Lakini dunia ndiyo hivyo tunayoililia, tunayoipigania. Anasema Ali ibn Abi Talib, an-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, an-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha. La dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut baniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Amwaluna lidhawi al-mirathi najma'uha wa duruna li kharabi ad-dahri nabniha. Aina al-muluku allati kanat musaltanatan hatta saqaha bika'si al-mauti saqiha. Wa kam min madaina fil afaq qad buniyat amsat kharaban wa afna al-mautu ahliha. La tarkananna ila ad-dunya wa ma fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha. Anasema Ali akitukumbusha juu ya kujichagulia vilivyokuwa ni vya halali na kuacha vilivyokuwa ni haramu. Anasema an-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat, hakika nafsi inalia kwa ajili ya kuitaka dunia hali ya kuwa nafsi imejua anna salamata fiha tarku ma fiha, kwamba usalama wako wewe katika hii dunia ni kuacha vilivyomo ndani yake, vilivyokuwa si halali yako ukaviacha kama vilivyo. Kwa nini? La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna nyumba baada ya kifo ambayo mtu ataikaa. Umekaa jumba, umejenga jumba lako zuri la kifahari la ghorofa, Watoto wanaweza kusema angalau baba yetu akae miezi mitatu katika jumba hili, hajaikaa vizuri. Eti mashehe wanao wanaweza kakuweka angalau miezi miwili na kushakufa, wakasema baba yetu tumwache miezi miwili aifaidi nyumba yake. Watafanya? Wanao ndio wa kwanza kuuliza, jamani, tunazika saa ngapi? Baba mdogo hayupo, baba tunazika saa ngapi? Haraka wanataka utoke nyumbani, nyumba uliyoijenga mwenyewe kwa kuiba, kwa kupata halali, chochote unachokipata unakitia hapo. Unataka kutolewa maskini kwa nguvu. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti baniha, isipokuwa ile nyumba uliyoijenga kabla ya kifo chako. Wapi? Kwa ajili ya akhera.
Fa in banaha bikhairin taba maskanu, ikiwa ataijenga kwa kheri, nyumba yake itakuwa ni nzuri sana, mahala pake patakuwa pema kabisa kabisa. Wa in banaha bisharrin khaba baniha, lakini akiijenga kwa ubaya, basi mjenzi wake kapata hasara, mjenzi wake kapata hasara. Amwaluna lidhawil mirathi najmauha, mamali yetu tunayakusanya kwa ajili ya warithi, kwa sababu utamkutia mtu ana miaka 60, 70, 80 bado anaendelea kupigania haramu tu, anapigania haramu ili ikufikishe wapi? Ikufikishe wapi? Unataka watoto wabakie matajiri wakubwa wasemwe, lakini je, kwa haramu? Jitahidi uwawekee halali, kwa sababu ukiwawekea haramu, wanasema kwamba allahmu alladhi nabata min as-suhti fannaru aula bihi, nyama iliyokuwa kwa haramu basi moto ni bora zaidi kwake. Huyo kajiweka zaidi karibu na moto. Tahadharini. Amwaluna lidhawil mirathi najmauha, hatujui mamali hayo watoto wetu watayafanyaje. Namjua shekhe mmoja alikuwa mtu mzuri kabisa, katoa nyumba yake mmoja pamejengwa msikiti, nyumba yake nyingine kabakia nayo mpaka kafa. Alipoondoka baba, watoto wakawa wanauzia gongo. Naam, watoto wanauzia gongo, mtu yeye mwenyewe mashaallah tabarakallah. Waduruna li kharabi dahri nabniha, na mijumba yetu tunayoijenga ya fahari ni kwa ajili ya uharibifu wa kidunia na ufahari na kujionyeshwa, hakuna zaidi ya hapo. Lakini kumbuka, wamepita waliokuwa zaidi yako wewe. Aina almuluku allati kanat musaltanatan, wako wapi wafalme waliokuwa ni watawala, wametawala wafalme? Majuzi mmesikia Aga Khan amekufa. Aga Khan alikuwa ni zaidi ya mfalme, alikuwa ni bilionea mkubwa, anatisha, anatisha. Yuko wapi? Yuko wapi Qabus? Yuko wapi Fahd bin Abdulaziz? Wako wapi Abdullah bin Abdulaziz? Wako wapi Al-Sabah? Wako wapi? Wote wameondoka. Aina almuluku allati kanat musaltanatan hatta saqaha bikasi almauti saqiha, mpaka wakanyweshwa kikombe cha mauti na mnyweshaji, hawapo tena. Wa kam min madaina fil afaq qad buniyat, na majiji mangapi katika pembe za dunia yalikuwa yamejengwa, amsat kharaban, yamebakia ni magofu. Wa afna almautu ahliha, na mauti ikawa imewaangamiza watu wake wote, hakuna mji, hakuna mtu aliyekuwa akikaa. La tarkananna ila dunya wa ma fiha, usiitegemee sana dunia na vilivyopo ndani yake. Falmautu, kwa sababu mauti la shaka, hakuna shaka, yufnina, yatatuangamiza sie mauti, wa yufniha, na wataiangamiza hii dunia kadhalika. Ndugu zangu, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo takwa hiya alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil walqanaatu bilqalil walistidadu liyawmi rahil. Mahali taqwa ni wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, yani wa ashara ila sadri, anasema kwamba takwa iko hapa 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 mara tatu, na akaashiria kwenye kifua chake. Yani wapi? Iko moyoni. Takwa mahala pake ni wapi? Ni moyoni. Imani mahala pake ni wapi? Ni moyoni kadhalika. Kwa hivyo mambo yote mawili haya ni mambo ya nini? Ni mambo ya siri. Sawa?
Ni mambo ya siri. Je, siyam tushaitaja maana yake ni nini, lakini siyam mahala pake ni wapi? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi, anasema kullu amali ibni adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Amali zote za binadamu ni zake yeye mwenyewe, zarudi kwake mwenyewe, isipokuwa funga. Funga ni yangu mimi na mimi ndiye nitakayelipa funga. Ndugu zangu, tunajua kwamba amali zote ni za Mwenyezi Mungu, tunafanya kwa Mwenyezi Mungu, si ndivyo? Ni kweli, ni kweli, zote tunafanya kwa Mwenyezi Mungu, lakini mjue tu kwamba ibada zote zinafanywa hadharani isipokuwa funga. Swala tunaswali wapi? Misikitini, hadharani, pamoja na watu, si ndivyo? Zaka inatolewa kwa watu, si ndivyo? Haji tunahiji pamoja na makundi ya watu, si ndivyo? Yote mambo matatu haya unaweza ukayafanya, watu wakaona unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini wewe katika nafsi yako ikawa nini? Unadanganya, si ndivyo? Hujawaona watu wamekaa mlangoni msikitini wanatoa bahasha kwa kila anayetoka, anasema ndio zaka hiyo? Hujawaona? Kama hapa hawapo Dar es Salaam wanatokea hao. Naam. Kwani wote wanaokuja msikitini wanakuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Wengine wanakuja msikitini hapa kwa sababu kaenda kuchumbia sehemu, kwa hivyo anataka muonyeshe baba mkwe kwamba mie kwa swala siwezekani. Basi akitoka hapo hana swala, hana chochote. Naam. Kadhalika wanaokwenda hija ni hivyo hivyo, wanataka waambiwe tu, na ndio maana hata akija kutoka hija anaandika juu ya kizingiti chake alhaji fulani bin fulani. Halafu umetokea mgeni anakwambia, mwambie Salma amletee maji mgeni, atumie ile glasi niliyonunua nilipokwenda Maka. Anakujulisha kwamba kaenda Maka bwana huyu. Kwa hivyo yote hayo unafanya, unaweza kufanya ukaonyesha, kwa sababu ni mambo yanafanyika mbele za watu, sawa? Isipokuwa funga. Funga unaifanya ni siri baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unaweza ukaenda ndani ukala ukanywa, halafu ukaja ukadanganya watu kwamba unafanya nini bwana, funga leo kali kweli kweli bwana, funga leo kali. Wamdanganya nani? Si ni baina yako wewe na Mwenyezi Mungu? Utamdanganya Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema illa saum fa innahu li wa ana ajzibi, isipokuwa funga ni yangu mimi na mimi ninalipa hiyo funga. Sawa? Kwa maana hiyo funga mahala pake ni wapi? Ni moyoni, ni siri baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mja wake. Tumeelewana mashekhe? Iman mahala pake ni wapi? Ni moyoni, ni siri. Takwa mahala pake ni wapi? Ni moyoni, ni siri. Funga ni kitu cha aina gani? Cha siri, maana yake ni baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa mashekhe? Kwa hivyo imekuja sawa sawa. Sababu ya kuwekwa baina ya imani na takwa ni kwa sababu mambo yote matatu ni mambo ya siri baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nani? Na mja wake. Tumeelewana mashekhe? Jibu la swala hilo, jibu la swala, kwa nini Mwenyezi Mungu akaiweka iman Akaiweka siyam baina ya iman na takwa? Ni kwa sababu mambo yote matatu ni mambo ya siri baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nani? Na mja wake. Tumeelewana mashehe? Ndugu zangu, fursa tunayo mbele yetu, fursa iko mbele yetu, masiku machache yanayokuja. Hapo tujipinde, tufute yote tuliyokuwa tumeyafanya kabla. Zile tabia zetu za kuanza kuswali tarawehe siku tatu za mwanzo, zamani ilikuwa ni siku 10, lakini hivi sasa ni siku 3, tuiondoeni na halafu tuswali moja kwa moja hata baada ya Ramadhani. Ndugu zangu, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Fursa Mwenyezi Mungu katupa. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wasal mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.